Kwa muoga namna hiyo. Mambo madogo madogo tu hayo. Unakutekenya wapi?
Mke wangu mtaalamu.
Kweli. Unaona ile mganga uko ile very fast, unajua kaa kishada askari uongo.
Ah, na mwanangu uko faster sana. Tumekubaliana siku tatu hata masaa ya jeshi msharudi wazee. Huyo mbuzi yuko wapi na 150,000? Mbuzi mmemwacha wapi?
Mbuzi wa nini?
Watiba.
Unajua miausho? Unajua miausho? Hiyo ndo dawa namuogesha mchumba, mmetoka wote mmeloa, mnaloaje kama hivyo wote?
Wewe nilikuwa na mtu wa jini mimi wewe.
Wewe jini gani anatolewa kama hivyo?
Wewe ulikuwa usikii jini anasema maalim unanitekenya ni jini.
Wewe usichukue sisi makolo anje.
Nini? Mbona hizi vurugu msifanye katika mahospitali? Madaktari wanawavua watu nguo, wanachoma sindano. Si waganga kidogo tu mnaleta complain.
Wewe una uganga gani wewe mshamba, unatoka na mwanamke wa mtu huko chooni hapo unasema wewe mganga?
Unajua toka pale napiga ramli nimepandisha shetani langu, ulikuwa mdomo uko mbele sana kama mfuko wa shati.
Wewe nilikwambia huyu mshamba jau. Unaniamini unanikataa?
Nakuamini.
Nilikwambia ujao, sijakwambia ujao.
Nakuamini.
Oya mimi tiketi usichukuliage bangi, unachukulia kitu cha kawaida. Jau.
Sasa mbona nipokea mimi?
Jau. Sana huyu mshamba wewe ndio unazingua. Wewe mshamba wewe. Mimi nakusomea kesi.
Wewe hutaki mke wa ndugu yako afanikiwe, unatiatia mdomo. Yaani wewe mwanangu, mkeo ndo kafika sehemu nzuri ya matibabu, huyu anataka uharibikiwe, achana naye anakuponza wewe.
Wewe anamponza ni wewe ndio unauponza dakika za mwisho, sisi tunaishi na wewe. Wewe zama ndani.
Alafu wewe untishi chochote yani kile.
Unasemaje?
Yaani chochote kile wewe untishi. Wewe unasemaje?
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Wewe unataka wewe unataka kuleta fujo gani?
Wewe usilisi.
Jamani. Jamani, mama, oya, mahali mbona unamshika vibaya?
Wewe mdogo. Tulia. Tunamuogesha kisela.
Wewe unamshika wapi mahali?
Tulia hao ni
Toa mkono huo. Sasa nadhani ramli kama ilivyojieleza. Wewe bwana, mume wako amekukimbia na hivi tunavyozungumza yuko kwa mwanamke mwingine mwenye kipato.
Ni kweli Maalim, mume wangu amenikimbia, ameenda kwa mwanamke mwingine ambaye ana kipato. Hivi vyote unavyosema ni vya kweli?
Sasa kiboko ya yote ni hii dawa. Unachotakiwa kukifanya ni kuchukua dawa hii na utaioga kutwa mara tatu, huku ukiwa unanuia, Mungu nijalie mvuto, nivutie kama wanawake wengine.
Sawa Maalim.
Hakuna linaloshindikana kwangu hapa chini ya jua. Tunaimaliza kesi yako, ni ndogo sana. Sasa hebu cha kukifanya, mtaje huyo mumeo, taja, alafu puliza mara tatu, alafu unamtukana mara hizi tatu. Tukana kisirisiri watu tusije tukasikia. Unatukana mara tatu, unahakikisha unatukana upande wa kiumeni na wa kikeni mara tatu, alafu baada hapo, yani ni masaa 24 kama upepo kasharudi. Kisha unatukana Ushatukana mama eh? Haya, tumemaliza.
Vipi kuhusu malipo Maalim?
Ah, mesiangalie hela. Mimi ninachokitaka ni wewe ufanikiwe. Katumia hizo dawa, ukishafanikiwa wewe mwenyewe sasa utaangalia maalim nimpe nini.
Asante sana Maalim.
Haya, asante naye.
Ehe, niambie mwanangu. Yaani umenitembeza na jua kali lote hili. Kulikoni? Yaani simu yako imenishtua sana binti yangu. Hadi nimechoka. Haya, niambie vipi unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Swala ambalo nilikuwa nataka nikwambie, ishu ya mume wangu. Nadhani unajua kama mimi na mume wangu kwa sasa tuko sawa. Na ameondoka muda mrefu, amenitelekeza na watoto, ameenda kwa mwanamke mwingine. Ana siku nyingi sasa ameondoka nyumbani, ameniacha peke yangu.
Yaani wanaume hawa. Kule nipokuambia uende.
Lile swala lako la kuniambia niende kwa mganga, nimelitekeleza na nimefanikisha. Lakini mama mdogo, nimeenda kwa mganga Maalim, Amenipa dawa. Lakini ameniambia ile dawa nikioga mume wangu atarudi.
Najua ameniambia iko vizuri.
Lakini mamdogo, cha kushangaza nimeanza kumpenda Maalim.
Makubwa wewe na Maalim. Haya, umempendea nini?
Mimi sasa hivi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu. Nampenda Maalim na nataka kuolewa na Maalim.
Yule.
Ndio.
Lakini kisha kufanyia dawa Nakwambia ukweli. Yule baba mimi namjua vizuri. Yaani yule baba na wanawake tayari. Afu wangora, yani wangore we mwana iwe. Umeniaibisha sana. Kwa nini? Ehe, kwa hiyo kama amekwambia nakutaka unataka kufanya nini? Basi kama nataka kuolewa na Mariam, mimi usinishirikishe. Sitaki. Na mama yako namwambia haki ya Mungu ni migamba. Wewe sikutuambia mambo ya ajabu. Yule Mariam ni mwanaume gani yule? Wewe unaenda kila siku unashinda na unashikashika manani pale. Lilia Mungu mfuate mwana mama atarudi.
Karibu.
Asante. We nani?
Unaniuliza hivyo kama nani?
Nakuuliza we nani?
Unaniuliza hivyo kama nani?
Naomba nitie Mkojani.
Mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu kipenzi, kuna mteja au?
Kuna mteja.
Leo kilinge kimechangamka, asubuhi asubuhi tunakutana na wateja.
Mme wangu. Umeoa? Makubwa.
Uganga wangu, mama, uganga wangu.
Ndugu zangu, naona tumeitana hapa kwa swala hili hili, hakuna kitu kingine. Kiukweli kabisa kaka yetu amekosea sana, na katika hili hatuna mtu wa kumlaumu. Makosa ameyafanya mwenyewe, alitunukiwa mkoba na marehemu babu, mkoba ameutumia ndivyo sivyo, amefanya uchafu mwingi kwenye mkoba ule. Leo hii ndo hayo yalomkuta, na wote hapa tunaona kilichomkuta, lakini sasa hatuna jinsi, tutafanya nini? Ni vyema tu tukaliacha hili jambo, kama Mungu atatuletea rehema zake mwenzetu akapata nafuu inshallah, lakini hatuna cha kufanya.
Nisikizeni niwaambie kitu kimoja. Wakati toka mwanzo vikao vyote nakutana nyinyi nawaambia kitu kila nikuelezea. Nawaambia mimi mdogo, mimi mdogo. Lakini nilikuwa namaanisha nazungumza nyinyi wakubwa mna akili pia. Haya, huu mkoba mnautambua ulivyo. Toka enzi na enzi, marehemu Mkojani babu yangu mimi hakuwahi kufanyia masiara hata siku hii. Ndio maana tiba zake alizokuwa akizifanya mzee Mkojani zilikuwa hata wajukuu tuna enjoy, tunafurahi, tukila kuku tunakula kuku. Leo mwangalie yule. Tumekaa vikao vingapi? Angalia mkoba unavyomwadhibu. Mkoba ushamkataa. Hakuna jinsi. Hakuna jinsi. Cha msingi na cha muhimu, huu mkoba kilichobaki unatafuta nani wa kwenda sasa kwenye mikono yake? Nani? Tupa, Mtinda au mimi Jabir? Au uende kwa nani? Lakini hili pia ni funzo. Sio nakabidhiwa mkoba unauletea masiara.
Kwa ajili ya kufanya kwa faida zako binafsi, uwaibie watu pesa zao, utake kutembea labda na wake za watu, umwadhibu mkeo kwa mkoba. Ya nini? Unapopewa mkoba basi utimize unavyotakiwa. Na hii pia ni funzo kwa waganga ambao wanajifanya waganga feki feki, wanasumbua watu, wanaharibu. Na huu ndio uhalisia na tuwezi kuukwepa, na huu ndio ukweli wenyewe. Mkojani kuanzia leo sitaki tena kusikia swala lake. Nimechoka kila siku mimi kujifanya mdogo alafu amnisikilizi. Nimechoka na sitaki. Sitaki tena. Msiniite kwanza.
Ndugu zangu, yote yaliongeleka hapa wote tumeyasikia. Lakini mimi niko upande wa shemeji. Shemeji, sheria ya nchi na katiba ya mapenzi kifungu cha wapendanao kinasema kwamba mtu yeyote mwenye kutembea na mwendawazimu ama chizi, huyo yuko kinyume na sheria. Sasa shemeji bwana, ndugu yetu kashakuwa chizi yule, kashakuwa mwendawazimu. Kuendelea kubaki naye unabaki na chizi, unafanya makosa. Kwa hiyo shemeji, sisi kama familia tumeridhia kukuacha uendelee na mambo yako.
Hii sawa.
Lakini sisi wazungu bwana, sisi ni Waswahili. Kama bwana alivyolisi mkoba, mila inaruhusu nami kumlisi shemeji. Shemeji hana baya.
Lakini unajua Mkojani na uchizi wake, unajua mimi na wewe ndio vimo vimefanana. Yule mfupi na mimi mfupi. Kwa hiyo kuna uwezekano huyu akanimudu mimi katika
Nani mkubwa kwenye familia?
Mimi mfupi mwenzie Mkojani. Kwa sababu ya ufupi.
Naongea kama digala kwenye familia. Kama watu walilisi mikoba, na sisi tunalisi mkoba huu wa kibinadamu.
Mimi niseme kitu kimoja. Kila kitu muacheni mwenyewe. Hiyo kurithiana, si acheni hivyo vitu. Tumwacheni mwenyewe. Shemeji, sisi tunakuruhusu. Tunakuruhusu kabisa kwa moyo safi kama familia. Utakapokwama wasiliana nasi.
Kwanza kabisa mimi nashukuru kwa sababu nyie mmekuwa mko bega kwa bega na mimi. Kila kitu kinachotokea mmekuwa mpo karibu na mimi. Lakini kwa hatua aliyofikia Mkojani, mimi siwezi kuendelea kuwa naye. Na mimi ninavyoona ni bora tu niendelee na mambo yangu. Mimi nimwache yeye kama alivyo.
Cobra sing why why, cobra sing why why why, cobra swa durai why, wazungu wao, wazungu why, guzu why, cobra sing why why.